Wacha na yeye.
Ah, usimchape, msichapane.
Tutaonana, wacha na yeye.
Si anipige. Kama hiyo makosa inaonekana. Pole mama, pole. Pole.
Sheri, huyu ni shushu yako.
Sina muona.
Huku akai, huku akai tena.
Mi stoki mpaka kukaa kuje, stoki mpaka kukaa kuje, stoki huku.
Tokea. Tokea huku, toka. Huku kai tena.
Ai, mi stoki mpaka kukaa kuje.
Hautakaa.
Yeye ndo mwenye aliniambia huku ni kwake na naweza kaa. Si wewe.
Sasa unataka shosho afukuzwe?
Nimesema afukuzwe. Umesikia nikisema ama ni mdomo yako?
Si ni kwa shosho bado.
Wacha kuweka maneno kwa mdomo yangu tafadhali.
Si ni kwa shosho bado.
Mr. Man, we. Tusisumbuane.
Sheri, tupatie simu.
No, ni ikitoka ulinibaya.
Ah, shosho tutolee simu.
Si wewe ulinibaya, si social alibaya na neither si guka. Sawa, ni my own property.
Unasikia vile kamang'aa? Unasikia vile nikamang'aa? Kalikuwa kamejificha. Si nikakwambia nika hypocrite. Nikujificha kanajifichanga.
Kwani wewe si hypocrite? Unaongea hapa vibaya.
Hey.
If ungeongea vizuri singeongea hivi vibaya.
We. Amefika mahali sasa tumeonana. Tumeonana.
Cha tuendelee kuonana shosh.
Tumeonana.
Tuendelee kuonana. Mi stoki mpaka kukaa kuja, cha nikwambie stoki.
Huku kai. Na huku kai. We kijana, wacha aende.
Nini? Mi stoki, sawa?
Wacha aende huku akai.
Eh, stoki. Ai, kwanza huko ndani kwa nyumba ndo kwenye naingia.
Sheri.
Kai.
We. We.
Shosh.
Wacha.
Guy, unajua sitaki kusukuma huyu mzee. Shosh.
We hapa kwangu uingii.
Ai.
Hapa kwangu uingii.
Shosh.
Enda ukatafuta nyumba yako, hii ni yangu.
Huku ni kwetu na huku ndo kwenye mimi nakaanga. Unataka niende nikae wapi? Sitoki mpaka kukaa kuje. Na tutakaa nje na hii weather. Kwa hivyo ni uamue sahi.
Ule atakaa na ule ataenda.
Venye utaamua wewe, wewe unaona aje?
Twende.
Tunaenda naye wapi? Mimi hakuna mahali nataka kuingia kwa nyumba nifanye shughuli zangu. Nipe simu yangu bana. Unajua unanishikishia bana. Nipe guy. So nipe simu yangu wewe. Cheki Mr. Man, hakuna mahali unaenda, nipe simu yangu.
Acha tu niende. Acha tu.
Unaenda wapi na simu yangu?
Vitu zingine usifanye mbele. Twende tukaongee mbele.
Mbele ya nini? Tunaongea nini na wewe?
This
Tunaongea nini na wewe? Ama wewe ndo the sweet boy wa shosh?
is a police case. Ah, mimi am not a sweet boy.
Na nipatie simu yangu basi.
This is a police case, Sheri.
Wewe nipe simu yangu. Cheki, nipe simu yangu.
Sheri, si turuhusu ona mtoto sasa.
Sinamuona amefanya.
What is it? Sheri, twende.
We. Nipe simu yangu basi.
Ah, this is a police case, my friend.
Polisi kesi ujinga, nipatie simu yangu.
This is a police case. Bono, si tumalize tuangalie kila kitu, we finish.
Si unipe simu yangu. Unataka kuangalia?
We finalize everything. Ona shosho yako anakutolea nguo kwa nyumba.
Ufanye wala nini? Uamue. Guy, si ni juu yako, si unipe simu yangu.
Ona shosho yako anakutolea nguo kwa nyumba.
Shosh. Shosh bana, nataka kukufunga wewe. Shosh. Tafadhali, tafadhali. Shosh.
What's up my people? Mazee karibuni sana to another piece of Umbea. Mazee leo niko na Shosh. Tumepiga story, but guys, the least you can do hapo hivyo ni kusubscribe, like, comment and share. Mazee, na make sure that umenifollow pale hivyo Instagram _Yuzzy pekee. Just go hapo hivyo Instagram tupige story. Pia on my Facebook page @YuzzyComedian. Go like the page, invite your friends. So with me, mazee tuko na Shosh. Na mimi na Shosh tuko na kampango. Shosh, uko vipi?
Poa, imagine ala umelost, umepotea.
Uko kabisa? Sijapotea kwa ubaya, ni vile limekuwa busy alafu ile kamplan.
Umekaa. Okay.
So Shosh, tulikuwa tumepanga kampango na yeye na hatutaki kukasema saa hii. Shosh, mambo iko aje huko?
Mambo iko sawa. Msichana alikuja. Hata nasikia alikuja jana usiku. Hata sijaongea chochote, lakini najaribu kuongea naye polepole. Polepole tu mpaka nijue hii maneno, nimuulize kule alikuwa. Nataka kujua kule alikuwa juu ya mzee. Lakini sitaki kumpeleka mbio, polepole tu.
Pole pole.
Nichunguze hii mambo vile itakuwa.
So guys, tulipanga kampango na Shosh juu Sheri alikuwa amepotea wakiwa na mzai. Mzai alikuja by the hajarudi.
Hajakaa bado hajarudi.
Hiyo ni kama wiki moja.
Hata ndio nataka nimuulize, nimpeleke hivyo mpaka nimuulize. Nijue.
So guys, tumetrace Sheri tukamdanganyililia because nilisema smart tactics for smart people. So tukamdanganya, nikamwambia Shosh, hata kama umekasirika ama umefanya nini, cheza chini. Wewe cheza chini, tulia, muonyeshe mapenzi. So today because msichana ameshafika, Shosh amenipigia simu akaniambia ashafika, tumeamua kwenda pale hivyo ndio tujue what is happening. So guys, mazee, come with us na make sure that ume subscribe, like, comment and share. Shosh, sasa kile tutafanya, wewe utaenda kwa nyumba na mimi nitachapa tu raundi, naweza kunywa hata chai. After 30 minutes nikuje ndio asione kama ni mpango tulikuwa nao, sino?
Ni kweli, ni kweli.
Hiyo plan iko aje?
Niko sawa hivyo.
Uko sawa?
Niko sawa.
Sawa sawa, Shosh anaenda hivyo na mimi naenda hivi. Kata hiyo kitu tupatane on what the next side. So guys, exactly 30 minutes later we are back because ile plan tulisema na Shosh lazima tucheze kisisi na tuko tunataka kujua sheria kwa wapi. So without wasting time, azi umesubscribe, umefanya ile kitu because you're the best. Kujeni tuende kwa Shosh tukajue vitu ziko namna gani, because huyu Sheri tusipotumia smart tactics mazaki kitaumana. So guys, hapa ni kwa Shosh. I think you guys you know this kit. Si ati hamuijui, it is not our first time kukuja hapa. So subscribe, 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 like, comment and share. So guys, we are going live. Hawajui Sheri, hujui hakuna kitu anajua, but mpango ni yetu na Shosh. Cheza kawel, chapa hiyo like bana, tumia 10 seconds, acha wivu, acha kelele hapo. Tumia 10 seconds because ni kivumbi. Yes, habari yako? Sasa. Uko poa?
Poa.
Niaje Shosh?
Oh, poa sana. Ai.
Aya ya ya, uko.
Ehe, sasa we Sheri, hebu niletee hapo hizo vitu, kuja nazo hapa.
Umetulia tu? Aya.
Hizo viti, kuna watu hapa, kuna wageni hapa, kuja nayo.
Kwani sheria kwa huko?
Ako area, ako huku.
Ala. Sasa. Sasa toto. Salimia mimi. Good girl.
Ndo hizi.
Oh, ndio hizi. Hey. Sheri wewe uko aje? Uko vipi Sheri wewe? Uko poa?
Hapa tu.
Kuja kutembea hapa.
Hapa ama ulikuwa unapika hapa.
Cha nikae chini nimeamua kuwatembelea. Akae hapa.
Ulikuwa unapika ama.
Tukae hapa. Nani Sheri?
Ungekuja na kachai ama kunaendaje?
Acha. Chai imeisha. Chai imeisha.
Inisha. Uko fiti?
Mimi niko poa.
Kabisa kabisa.
Eh.
Mimi naitwa Yuzzy.
Mi sinaitwa Sheri vile umesikia.
Najua nimekujua, this is the first time nimepatana na wewe. Mnaendeleaje lakini?
Tuko poa, shosh rada.
Huyu ni kijana rafiki yangu. Anakujanga hapa kututembelea.
Ai, shosh, mbona mimi sijamuona?
Ni wakati huku kuwa
Books anamjua? Haya. Haya.
Huyu she's like my grandmother. So now tuko like the same age, eh? So unaendelea fiti?
Kabisa.
So ukiona tukirecord ama usishtuke kuona hizi vitu, ni vile unajua sisi pia tunatembea kwa hizi nyumba za watu wazee. Unaona? Tunafanya ile kitu. Alafu unajua sisi ni watu very very active. So ile if just in case haitakupendeza pia we can delete. Umenipata? So usikuwe na tashwishwi. Sina watoto wanaitwa aje?
Ah, wewe anaitwa Gianna.
Joanna.
Gianna.
Gianna. Hey, Gianna sasa. Sema poa na nguvu. Sasa.
Unajua bado anaogopa hizo vitu, ajui rada.
Aje hizo ni nini? Mom, ulikuwa unataka kuniambia that unataka kuongea na Sheri nini nini. Mambo imekuwa vipi? Hebu tupe story.
Sheria amekuja, nilikuwa na hakukua, ndiye amerudi. Hata umepata tu ndiye amekuja, nilikuwa tunataka kuongea kidogo. Kuna mambo nilikuwa nataka kumuuliza lakini hatujafika hapo. Pengine utatusaidia. Unajua umeingia hata mtu wa tatu ni vizuri kuwa amekuja. Pengine utatusaidia kwa hayo mambo.
Oh, so Sheri hajakuwa maeria.
Hajakuwa area sasa hii ndio amekuja. Nilikuwa nataka kuongea na yeye kuhusu jambo nilikuwa nakwambia mzee hayuko hapa.
Oh.
Mzee ametoka, hayuko na ako na masiku kama 2 weeks hajakuwa hapa. Sasa nilikuwa nataka kuuliza kama Sheria amemuona huko kwao ama wameonana. Sasa hata Sheri nilikuwa nataka kuuliza mzee guka yako haonekani.
Shosh unajua unanibamba. Sasa swali ungeniuliza sisi wawili.
Hadi sasa.
Mbona umeinvolve? Umesema unaitwa nani bebe?
Mimi naitwa Yuzzy.
Yuzzy. Mbona umeinvolve Yuzzy?
Sasa unajua sasa ameingia na unajua kitu kama watu watatu wako ni vizuri kuuliza. Kuuliza mtu akiwa peke yake inakuwa ngumu.
Sasa yeye si wa familia.
Hebu ngoja nikuulize, umeona guka?
Ai, mi sijaona Gooks.
Juu kutoka guka toke. Kutoka siku ile ulitoka hapa sijamuona.
Shosh, mi nilienda mashughuli zangu. Mi sijaona Gooks. Yeye ni mtu mkubwa pia.
Sijamuona. Na mbona wakati ulitoka naye ndiye alitoka?
Shosh, so kwani mi najua fomu zenye ameenda? Mi sijui kwenye ameenda.
So umpige hadi simu basi umuulize kwenye yako.
Nimemtafuta, nimemwangalia, hakuna mahali namuona. Ndio sababu nimekuuliza juu wewe unajua ndio unakuanga close naye tu, mnaongeanga, naonanga mkiongea akikujulia hali, mara unamwambia unataka kwenda na kupea ruhusa.
Sasa
Sasa hata nilikuwa nakugoja nikuje nikuulize ako aje juu sasa wewe ndio naonanga mkiongea, mara kukaa natoka, mara narudi, naona uko close. Sasa ndio unajua wewe ndio uko close naye sana. Ndio sababu nilikuwa nakugoja. Anaweza kuwa ameenda, amekwambia ameenda wapi? Unaweza kuwa unajua, anaweza kuambia.
this round sina rada ya kwenye ameenda. Labda ameenda maombi, si unajua ni pastor. Labda alipata mahali wakaenda maombi kwa mlima. Mimi sijui kwenye yako.
Na sasa maombi na hajaniambia kama ni church, si hata wazee wa kanisa wangeniambia. Hakuna mahali anapatikana, hata wazee wa kanisa niliuliza hakuna mahali anapatikana.
Mimi sijui kwenye yako shosh sasa. Labda umtafute tafute juu.
Kwani wewe ulikuwa umetembea kidogo ama namna gani?
Mimi sikuwa area. Na nilikuwa nimeenda shughuli zangu.
Shughuli zako. So unakaanga hapa mkiwa na shosh na guka.
Tunakaanga hivyo watu watatu na mtoi.
Oh, na mtoi. Sasa let me ask you something. Although unajua acha tu niulize. This is where you stay kutoka kitambo ama ulikuja ama imekuwa vipi?
Huku nilikuja kutuliza kichwa at least hatuvurugani na Shosh na Gooks.
Mko in good terms.
Tuko in good terms.
Shosh, mko in good terms.
Sasa unajua kuna vitu zinashangaza. Vitu zingine nikiangalia na najiuliza, kuna mambo mingi sana najiuliza. Vile alitoka na huyu akatoka. Na sio ni kama kuna siri wanafichananga wakiwa pamoja kwa nyumba. Hata ninawaulizanga, na mko urafiki mnapendana, juu hakuna kitu wanafichananga. Hata sana sana huyu ndio niambia kukaa nimeenda, kukaa nasema. Sasa ndio nashindwa leo namuuliza na nipeleka hivi peleka hivi kwa nini? Sheri, si mimi nakuulizanga na unaniambia.
Shosh.
Kwani leo
Sasa Shosh, sasa mbona nikufiche? Mbona nikufiche?
si ndio nashindwa? Hiyo ndio kitu najiuliza kwa nini
Mimi sijui kwenye kukaa ameishia. Mimi sijui kwenye yako. Angekuwa anajua kwenye yako ningekuambia. Mimi sijui kwenye yako.
Shosho anasema ati amfichanangi siri na Gooks.
Si tuko open naye.
Ndio shosho.
Kuna vitu zingine zilitokea sheria hakuwa. Kuna message zingine zilionekana mumeandikania na guka. Wewe wacha uhypocrite. Unasikia? Wacha uhypocrite. Kuna vitu zingine niliona mmeandikiana na yeye kuhusu mtoto, atiangalia mtoto, sasa leo unasema hujui.
Message gani hizo Shosh?
Atiangalia mtoto, mara funga gate, mara umeenda wapi? Alikuwa anakuuliza vitu kama hizo aje.
Si unajua huyu ni mtoto wa mjukuu wake mimi.
Huyo nini sasa?
Huyu mtoto. Ama usi mtoto. Shosh, unaweza mbaya mbaya.
Kuna message mliandikianaga, wacha nisikufiche. Zilikuwa mlikuwa mnaandikiana. Nikaziona. Na ndio kutoka siku hiyo niliziona mzee akatoka kaenda hajarudi.
Sasa si nyinyi mlivuruga.
Akikuuliza uko wapi?
Shosh, nyinyi mlivurugana nyinyi wenyewe. Hiyo ni mambo yenu, hiyo ni bedroom matter yenu. Mimi siwezi ingilia. Unaona? Mimi siwezi hadi sijui nikwambie. Mimi sijui kwenye kukaa kwa kama ni story na Gooks.
Na hujui kule yuko na ulikuwa unamuita sweetie. Wewe sasa.
Si ni my sweet Gooks, my sweet Gooks.
Unajua?
Ni nini? Kwani wewe si sweet Shosh?
Umemsave Sweet Gooks.
Si ndio?
Ai ai ai.
Na hatia, si ni simu ni yangu, ni mimi naamua venye na save mtu. Si ndio? Sasa
Hebu kijana atoe hiyo simu ione.
Hebu tupatie simu yako tuone Sweet Gooks.
simu ni yangu Shosh.
Uone tu niambie hizo maswiti na manini na kukaa vitu zingine ziko hapo ndani. Akwambie tu, akuonyeshe, akupe tu simu.
Ni vitu gani hizo?
Okay, actually tulipata message kwa simu ya Gooks.
Kwa simu ya nani? Mulichukua simu ya Gooks bila yeye kujua.
Yeah, tulitumia social.
Ati bila kujua au ungetaka tuchukue kama ajui.
Aisha, utatumia je simu ya mtu bila consent yake?
Yaani si ni bwana yangu. Na nitawezaje kosa kuchukua?
Usijakataa, but kuna boundaries.
Ishakuwa.
Si ndio?
Wewe ndio unajua boundaries ile iko mimi na kukaa. Wewe ndio unajuanga, wewe ndio unajuanga kumpanga kunishinda. Hata mambo yake umejua sana kunishinda sasa naona.
Shosh, si wewe ndo bibi yake, mimi ni mjukuu.
Si unasema nilikosea kuchukua simu yake kuangalia message. Si wewe ndio unasema? Yaani sasa unamtetea, singechukua simu yake.
Sasa unajua
Wewe ndio ungefaa uchukue simu yake, sio mimi.
we Shosh.
Mmekuwa mkipatana na Gooks.
Gooks.
Sweet Gooks.
Si ndio? Si ndio amekuwa akinisaidia Shughulikia mtoi.
Ah, mtoto. Na mbona mimi hujaniambia kuhusu kushughulikia mtoto kiaje?
Upkeep. Eh? Pesa za fruits, manguo nini nini hizo.
Kijana, umesikia? Umesikia? Ile maneno nilikuwa nakwambia ndio hii.
Kwani hizi siku hizi kuna hatia guka akinini mtoto?
We, hebu kuja. Kuja toka, kuja, kuja, kuja.
Eh?
Na ndio naangalianga hata sura nyingine naangalia nashindwa huyu anafanana na yule kijana wangu mkubwa.
Kuna shida? He?
Huyu mtoto. Eh?
Who is blood is thicker than water ama
Mimi nakwambia hivi. Kuanzia leo Sheri, hii maneno mpaka itakaliwa chini.
maneno gani?
Tujue ni aje. Hii maneno yako na message na kukaa mara ametoroka na wewe umetoroka.
Unajua
Alafu unaleta uhypocrite hapa ama ni juu mimi ndio mzee sasa unakuja unanipeleka peleka hivi.
si huyu ni mimi hapa ama huyu ni nani? Si ndio mimi hapa ama ni ghost yangu?
Okay, nimesikia that mmekuwa mkilala na guka. Mkilala na guka.
Tukilala in which terms?
Like okay, mmekuwa you have been having good time with your sweet gooks.
Oh, like kuwatch movie, kusikiza gospel ama kukuwa na Bible sermons ama Bible study. Kuna issue?
Shush, si unisaidie kusema hiyo kitu juu kama hanipati.
Kitu gani? Kitu gani? Si wewe ni mtu mkubwa.
Okay, mumekuwa mkilala na guka, like you have been having good time. That is what we suspect.
Excuse me.
Kaka mumezaa mtoto.
Excuse me. Mimi naguka.
Mumezaa mtoto. Eh.
Ni ana make sense kweli?
Who is the father of your kid?
Excuse you? Mtoto wangu?
Sema Tunataka kuona baba ya mtoto sasa.
Eh? Baba mtoto wako.
Huyo ndio tunataka kuona.
Huyo ndo mtaka kuona siku gani? To book appointment.
Huyu mtoto nasikia ni wa Gooks.
Ati ni wa Gooks. Shosh. Unajua sitaki nikuongeleshe vibaya upatwe na tata kudedi. Unaona? Sitaki hayo maneno. Mtoto ako na babake.
Unasikia vile kanaongea ati unatamani nikufe ndio nikuachie boma.
Sasa si ni wewe ndo unaona amesema ukufe. Na amesema ukufe.
Ndio nikuachie boma, nitakufa.
Siwezi olewa, siwezi share na wewe.
Uwezi share na mimi si usha share.
Na nini?
Ah.
Evidence. Si twende basi.
Wacha evidence si ndio hii inaonekana.
Twende DNA shosh basi kama ni hiyo.
Hiyo itakuwa.
Haina issue. Mimi siogopi.
Mbona si tukae tu chini tuongee?
Twende sasa.
Unajua si vibaya.
Tukae nini na Josh ameanza kuongea vitu zingine hazi make sense.
Unajua alisuspect na alipata kila kitu kwa simu na we know.
Ali suspect. Uko na evidence?
We know everything. We have the evidence.
Hiyo na message.
Ah, mimi manze Josh unanishikishia, si jokes.
Tuko na kila kitu. Unaweza tupatie simu yako Sheri.
Simu yangu siwapei, ni yangu. Mnataka kuangalia nini?
Na mbona unaongelesha Shoshi?
Hapana, anauliza je mtoto atakuwaje wa kukaangwaje?
Kwani watoto wanakuangaje?
Cheki.
Si tumesikia umelala na Gooks.
Siku gani? Uko na video clip?
Okay. Tunaweza kaa chini tuongee.
Namkuja juu sasa Shosha ameanza kuleta hapa maneno zingine sijui.
Wacha naweza kuuliza swali, wacha niulize wote kijumla. Ndio ukuje huku, what happened?
Siko in good terms na mtu aliwa mamangu.
Na yu mamako.
Eh.
Kwa nini?
That's a family issue.
Shosh, nini kilifanya Sheria kuja hapa?
Na sasa juu nasema ati hiyo maneno sasa ilikuwa family issue. Ulituita ndio tuongelee, ama ni una family ingine tofauti na sisi? Hiyo ungeita. Ulituita hiyo family issue tuongee.
Sasa juu wewe umeita hizi, yeye ni family.
Ama juu ulienda kuharibu huko sasa ukajua utaharibu hapa ndio ukaficha usi.
Karibu wapi?
Si uko kwenyu, kwani umekuja hapa?
Shosha ukiniangalia mimi nakaa kuhanya, si ndio? Nilale na bibi bwana ya mamangu, nilale na kukaa, si ndio?
Na kwani uko hapa kwa nini?
Eh.
Ungekaa kwenyu.
Kai. Shosh, unajua kufukuzia kwa mbi toka. So venye nakuona ni kama umekuwa ukinitaki kwa hiyo boma.
Nilisikia ulikuja huku wakati mwenye ulipata mtoto mpaka nikasikia Gooks ndiye alilipa hospitali akashughulika na kila kitu. Kwani baba mtoto alikuwa wapi?
Ako.
Mbona hakushughulika anything kulipa bills hospitali wakati mwenye ulipata mtoto?
Wow. So hii story yote Shosh ni kujua kwenye mtoto alitoka.
Story ijaanza hapa.
Umeanza wapi?
Story inaanza kitambo. Na ni have a information, maybe unajua, maybe ni vile umeamua kunyamazia ama hakuna kitu hujui. Niko sure hata mimi unanijua in one way or the other. We found that you and your grandpa Sweet Gooks mmekuwa mki have sex na yeye, mmekuwa mkilala na yeye.
Hata bebo yenyewe inakataa.
Pastor Peter, you know him very well. So Shosho amekuwa na stress.
Shosh, sasa nikuulize, hii story yote inakuwa broadcast set, si ndio? Inakuwa inachukuliwa picha. Sasa watu wa kanisa wakiona.
Tuko live, washaona because this is not the first episode.
Sasa utachukuliwa.
I'm 100% unajua hivyo.
Atachukuliwa aje? Aende mama kanisa, itachukuliwa aje?
Ikifika ni issue ya nyumba ya mtu, Ikifika ni bwana, hapo hakukuwangi na excuse. Ni kutengeneza nyumba yako unatengeneza. Na hakuna kitu ufichika, kila kitu ukuwa wazi. Kitu ndio iishe inatakikana kuwekwa wazi ndio iishe. Lakini ukizidi kuficha mambo haitaisha. Itazidi kukua tu chini chini. Lakini ukifungua hivi, ukiopen, hiyo mambo inaisha. Ndio sababu nataka ni open mpaka kwa church, mpaka watu wajue, ndio iishe. Juu nikifunikia haitaisha. Hautaisha na yeye mpaka nitoe.
Mimi unaniudhi. Si ungeweka basi billboard watu wasomange wakipita.
Acha kuongelesha shosho hiyo.
Hapana, hizi ni vitu gani hizi?
Si wewe mwenyewe ndio unajua ukweli.
Ukweli na si nimemwambia baba mtoto wako guka tujai fanya hizo magasia mnaniambia.
Si ongeleshe shosho, huoni shosho ni mzee. Shosho ni mzee.
Unajua kuna respect lakini hapa venye anaongea analeta maneno ya ileti shangwe.
Sheri, unajua okay. Mbona ulisema ulitoka kwenyu na mtoto wako ana miaka ngapi? Your son, your daughter. How old is she?
1 year 9 months.
1 year and 9 months, you know. So nilisikia ulikuja huku wakati after immediately ulijifungua after au kwenda kwenyu ulikuja huku kwa shosh. Na Gooks ndiye ameshughulika hiyo story yote na kila kitu.
Hata ange nini, angeenda, ameenda juu hii maneno imejulikana. Si wana wote wamedisappear. Hata huyu nilifanya tu kumvuruta kumvuruta ndiye akuje. Walidisappear wote.
Unajua even ndio ukuje hapa, it was a plan.
Shosh, kwa hivyo wewe ndio ulichora, si ndio?
It was a plan. It was a plan because haukuwa unataka kukuja, simu haushiki Sheri.
Juu sasa niliona Shosh ameanza kuchange. Ako na tu behaviors twingine atuletisha.
Okay, una expect akuwe sawa aje na unachukua bwana yake 41 years old in marriage.
Sijachukua bwana yake. Tuko under the same roof. Guka namchukua mpeleka wapi shwali? Eh? Wewe unaweza lala na mamako? Unaweza? Mbona uko silent? Unaweza lala na mamako? So that silence means no, si ndio? So una expect aje mjukuu alale na guka? Aje? Si kama ni sugar daddy natafuta, si wako hapa nje. Masponyo wako hapa nje, wababas wako. Guka yangu sasa yeye mwenyewe ni pastor. Like seriously, we have nothing. Hakuna kitu. Mnataka kutengeneza tu maupuzi hapa mkibroadcast. Najiita hapa investigator na hakuna kile unajua. Ni kama unaweza la mamako. Maswali zingine before you ask, think. Sana. Na shosh, mimi na guka hakuna mahali. Juu mimi nilitangulia kutoka, sijui kwenye alienda na mimi simuikangi. Kwanza wewe
Ukweli itafichika, ukweli ujiweka wazi, itakuja tu kujulikana.
na si guka atarudi.
Na imejulikana
Guka atarudi, si huko ndo kwake. Atarudi akuambie A to Z kwenye alikuwa, kwenye amekuwa akifanya. Ni sawa?
kulingana na vile umesema.
Aje.
Si sawa kwangu kulingana na vile unasema.
Si ndio? Si atakuja.
Unasema.
Mimi sijajificha, ndo huu mimi hapa. Sasa ngojea bwana wako.
Okay, tulikuwa na Guka. Let me tell you something. Ndio maana nakwambia unajifanya ukumbuke kama maybe hujaona. Tulikuwa na Guka kwa nyumba yake ingine.
Ingine.
Mimi sijui ni wapi. Tulikuwa na Guka.
Shosh, kwani siku hizi uko na co-wife?
Si wewe.
Oi Jesu. Okay, continue. Mimi niko wife. Shosho changu nikwambie, mimi nikishika guka, hivi angekuwa guka yangu, kwa nakwambia wewe ungekuwa umeisha. Tungekuwa tushaanza kuchangishia. Unajua sitaki kukujibu. Ni ile shiba nakupea ajue ni mama ya mamangu. Sawa? Na nakaa kwako. Usitaki nikufichulie zile matabia na kwanga nimeficha ziko chini ya maji. Sitaki kufichua white. Yeah.
Mbona unaongelesha shosho hivyo? Unajua pia ni binadamu na pia anaweza kasirika kama wewe.
Na sasa mimi nimekasirika ama mimi sina right ya kukasirika ama kukasirika ni watu wazee peke yake.
Amekuuliza humbly, are you my co-wife because you have been sleeping with my husband?
I'm not. Do I look like someone's co-wife? Do I look like someone's co-wife? Ukiangalia hizi vidole unaona pete somewhere. Ama una forehead imeandikwa co-wife. Bana nyie mnanishikisha, niko na vitu zingine za kufanya. Malizeni hizi manini zenyu, mimi nitaka kuenda. Nimechoka.
Sheri, unajua ukweli itakuja kujulikana ushaje.
Sijulikane guy, kwani nini nafitu?
Tuko live
Imeanza.
Si mbaya.
on camera.
Do I care?
Tuko live on camera.
Ndo ile, do I care? Kwani mimi nashtuka? Sijulikane.
Na siku hizi unaongea.
Ah, hapana, Joshua wewe pia umeanza kunichimbua sana. Vitu zingine ni family issue, vitu private. Hiyo yenye una public unasikia pia yajuangi kuongea.
Wacha maneno. Wacha maneno yako.
Unafunga kitambaa hapa unadhani umeokoka, kwani nita
Aya. Unasikia hata matusi kama nitusi. Unasikia nikamuke kamwenza aka. Huwezi tukana mtu kama si mke mwenzako.
Mimi.
Wewe nakwambia utalipia. Nakwambia hayo mambo utalipia wewe.
Malipo si ni hapa hapa duniani.
Ah, duniani hii utalipia.
Niko hapa. Before tuende another dimension, machozi gani?
Hiyo machozi nimelia. Hiyo mzee ya kutoka na vitu zako zangu kukula kukula kukula.
Si mimi nitaangamia. Sasa nisikule mali ya kukangu, nisikule.
Utaona.
Mimi ni mjukuu wake. Sasa asinile.
Haya, kula.
Asinilele mtoto.
Kula na ukule vizuri.
Eh? Asinilele mtoto.
Ah, amekulelea kabisa hata naona.
Eh? Angalia mrembo. Usema mtoto ni wa guka aje?
Kwani akai sioni mimi sina macho.
Na si guka ni damu yake ama?
No, so umeadmit mtoto ni waguka.
Sija admit, umesikia nikisema yes ni guka.
Umesema mtoto ni damu yake.
Si ni damu yake?
Ama unamaanisha vipi?
Family line join na wewe pia usinishikishie.
Mimi sasa unaniuliza nini sure?
Ni nini sasa hizo unaniuliza pia wewe? Ah.
Sheri, where is your phone?
That's none of your business.
Toa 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 picha. Toa simu pale umekalia.
Angalia, sina mfuko. Ona aje unafanya mtoto anaanguka.
Ah, anguke hata.
Ah. Nyamaza mama. Mimi sina mfuko. Ni nini tunaulizana? Nyamaza babe.
Where is your phone, Sheri?
Sina simu. Nikusikia usikie ama uinue hizo mavi usikie vile nakwambia.
Wachana yeye aende. Wachana yeye. Wachana yeye. Wachana yeye.
Ah, usimchape, msichapane.
Tutaonana, wachana yeye.
Si anipige. Kama hiyo makosa inaonekana. Pole mama, pole. Pole.
Sheri, huu ni shushu yako.
Sina mwana.
Huku akai, huku akai tena.
Mimi stoki mpaka kukaa kuje, stoki mpaka kukaa kuje, stoki huku.
Tokea. Tokea huku, toka. Huku kai tena.
Ai, mi stoki mpaka kukaa kuje.
Hautakaa.
Yeye ndo mwenye aliniambia huku ni kwake na naweza kaa. Si wewe.
Sasa unataka shushu afukuzwe?
Nimesema afukuzwe. Umesikia nikisema ama ni mdomo yako?
Si ni kwa shushu bado.
Wacha kuweka maneno kwa mdomo yangu tafadhali.
Si ni kwa shushu bado.
Mr. Man, we. Tusisumbuane.
Sheri, tupatie simu.
No, ni ikitoka ulinibaya.
Ah, shushu tutolee simu.
Si wewe ulinibaya, si social baya na neither si guka. Sawa, ni my own property.
Unasikia vile kama ng'aa? Unasikia vile ni kama ng'aa? Kalikuwa kamejificha. Si nikakwambia nika hypocrite. Ni kujificha kanajifichanga.
Kwani wewe si hypocrite? Unaongea hapa vibaya.
Hey.
If ungeongea vizuri singeongea hivi vibaya.
Amefika mahali sasa tumeonana. Tumeonana.
Cha tuendelee kuonana shosh.
Tumeonana.
Tuendelee kuonana. Mimi sitoki mpaka kukaa kuja, cha nikwambie sitoki.
Huku kai. Na huku kai. We kijana, wacha aende.
Nini? Mimi sitoki, sawa?
Wacha aende huku akai.
Eh, sitoki. Ai, kwanza huko ndani kwa nyumba ndo kwenye naingia.
Sheri.
Kai.
We.
Shosh.
Wacha.
Guy, unajua sitaki kusukuma huyu mzee. Shosh.
We hapa kwangu ingi.
Ai.
Hapa kwangu uingi.
Shosh.
Enda ukatafuta nyumba yako, hii ni yangu.
Huku ni kwetu na huku ndo kwenye mimi nakaanga. Unataka niende nikae wapi? Sitoki mpaka kukaa kuje. Na tutakaa nje na hii weather. Kwa hivyo ni uamue sahi.
Ule atakaa na ule ataenda.
Venye utaamua wewe, wewe unaona aje?
Hata kama nimezeeka hapa ukai.
Shosh. Shosh.
Yeah.
Unajua damu yangu ni moto, yako shapoa poa.
Ah, ndio.
Takusukuma, utadunda. Na sitaki kujua vile kutaenda. Nani, hebu songa.
Ah, siwezi itikia upige shushu.
Nimempiga. Umeona nikimpiga, nimemwambia.
Sinamwambia damu ni mzito.
Si ndio? Ani excuse niingie. I don't want to get physical, bwana. Excuse.
Ah, tusitikie bana. Security tusaidie hapa. You can't beat your grandmother.
Unaona na nikimpiga? Ani excuse mimi ninge kwa nyumba mtoto.
Huku ni kwake.
Mtoto anataka chai, huko ni kwetu.
Enda kwa mama yako.
Ah, tusipige shushu bana.
Shosh. Ah.
Kwa mama yako tafadhali, hapa kwangu ingi.
Shosh.
Hapa kwangu tena sikutaki.
Alafu tena vitu zingine unafanya, imagine unaona innocent soul here. Your daughter.
Kwani mimi si innocent, mnani accuse nini? Vitu haziko.
Shushu, tutolee simu. Tutolee simu yake. Juu amesema
Simu yangu anajua yeye ndo anaiwekanga.
Hapa hakuna kitu iko hapa yake.
si amesema iko kwa nyumba. Mtu tutolee simu.
Hakuna kitu anatoa.
We.
Ile amekula imetosha. Hapa hakuna kitu atakuja kutoa.
Tupatie simu. Tupatie simu tu.
Niwapatie simu.
Okay, ndio tumalize shughuli, tupatie simu tujue what is happening.
Niwape simu kama kina nani? Nawapea kama kina nani?
Tupatie simu because you have been.
Kama nani? DCI, Director of Criminal Investigation. Eh?
Tupatie simu.
Siwapei simu.
Sheri, tupatie simu.
Ah, we.
Shosho atulie.
Nani?
Shosho ni mzee. Hebu ona age yake alafu uangalie.
Sinaiona na namuona, si ati mimi ni blind namuona. Mwache siwapatie.
Tupatie simu tuangalie atulie.
Shosho umesema singi ndani.
Aingi huku.
Uko sure? To bet.
Auingi.
Singi?
Shosho tutolee simu yake.
Simu yangu haiko kuna nini?
Ah ah, tutolee simu.
Wewe na nini mbaya na wewe?
Tutolee simu. Tupatie simu.
Ni nini unaongeza machumvi, maroiko na makadhalika? Nini shida yako?
Tupatie simu, Sheri.
Ama pia wewe ndo mwenye wewe ndo unapitananga na shosh pia wewe, si ndio?
Shosho, unajua mimi natetea.
Ni wewe pia unapitanga na shosh, si ndio?
Na utaongea na unajua kuongea.
Shosh, hebu tuingie ndani. Hii ni maneno tunaweza ongea na tumalize. Hizi ni manini?
Sisi tumejaribu kuongea pale tumalize.
Simu yangu na sikupatii wewe. Hebu songa ama nikusukumanishe.
Tupatie simu, Sheri.
Cheki, sikupatii.
Tupatie simu bana.
Nimekwambia uinue mavini yako usikie juu nikao umefunika hadi masikio. Hebu nisonga nipite.
Ah, wewe mwendi vita. Hauendi vita. Sheri, hata eri, hauendi vita.
Please, mama hapa.
Hauendi vita.
Nipishe.
Hata eri.
Aya, ni kwa gukangu nafunga.
Ah, msiende vita. Msiende vita.
Hebu songa.
Msiende vita bana.
Excuse me.
Msiende vita.
Cheki, acha kunishika.
Ah, simu ndio ile.
Simu ndio hii.
Leta check. Acha tuangalie.
Ah, si ufungue juu unajisikia hapa niko na password.
Sheri, Sheri, acha tuangalie bana. Tuhakishie simu.
Siwakishi.
Tuhakishie simu bana.
Ai.
Sheri, shika uhaki simu.
Nini? Aha, kujinga.
Ah ah.
We.
Acha tujue kila kitu.
Nipatie simu yangu.
Shosho atulie.
Nipe simu yangu wewe.
Wacha tuhaki simu. Wacha tuangalie kila kitu.
Muangalie, are you my husband?
Tuhakishie simu. You know I'm not.
Are you my husband to be? Nipatie simu yangu nani? Ndachapanisha hii. Nipatie simu yangu wewe.
Shosho ni mzee.
Nipe simu yangu. Nipe simu ya guy. Wewe si uongee na hii nyang'au, nipe simu yangu.
Ah, acha twende tu.
Nipe simu yangu wewe.
Twende tu.
Tunaenda nawe wapi? Mimi hakuna mahali nataka kuingia kwa nyumba nifanye shughuli zangu. Nipe simu yangu bana. Unajua unanishikishia bana. Nipe guy. So nipe simu yangu wewe. Cheki Mr. Man, hakuna mahali unaenda, nipe simu yangu.
Acha tu niende. Acha tu.
Unaenda wapi na simu yangu?
Ah. Vitu zingine usifanye mbele. Twende tukaongee mbele.
Mbele ya nini? Tunaongea nini na wewe?
This
Tunaongea nini na wewe? Ama wewe ndo the sweet boy wa shosh?
is a police case. Ah, mimi I'm not a sweet boy.
Na nipatie simu yangu basi.
This is a police case, Sheri.
Wewe nipe simu yangu. Cheki, nipe simu yangu.
Sheri, si turuhusu ona mtoto sasa.
Sinamuona amefanya.
What is it? Sheri, twende, twende, twende.
We. Nipe simu yangu basi.
Ah, this is a police case, my friend.
Polisi kesi ujinga, nipatie simu yangu.
This is a police case. Mbona si tumalize tuangalie kila kitu, we finish.
Tu nipe simu yangu. Unataka kuangalia?
We finalize everything. Ona shosho yako anakutolea nguo kwa nyumba.
Ufanye life nini? Uamue. Guy, si ni juu yako, si nipe simu yangu.
Ah ah. Ona shosho yako anakutolea nguo kwa nyumba.
Ah, we. Shosh. Shosh bana, nataka kuvuruga wewe. Shosh. Tafadhali, tafadhali. Shosh. Ah. Wewe sasa cheki.
Ah ah.
Ah.
Shosh.
We, shosh.
Shosh, usitoe kila kitu. Wacha tu.
Shosh su.
Ah, tutulie tu, tutulie, tutulie tafadhali.
Ah. Ah.
Tutulie tafadhali. Sheri, watu tukanakanga chini, tunaongea, tuna solve, tunamaliza.
Nini watu wa gani? Si wewe umekuja hapa kwa kisha moto.
Shika simu. Sitaki uanze kusema oh, nitafutie watu wanichape, tuatie watu wanichape, but Shosh amesema uende.
We. Mimi hakuna mahali naenda. Hiyo ni underline statement. Hakuna mahali mimi naenda.
Ah, tusaidie simu tuangalie, tumalize story.
We.
Tafadhali.
Hii. You want to access my phone as who? My boyfriend. My parent. My guardian. Ama. Kerere acha muhae. Acha kerere wewe. Haya, jaribu tuingie kwa nyumba mimi. No, hizo makerere kuja kuchachisha kwa wenyewe hapa. Na nipeleke hizo mashughuli zako huko, mimi sitaki ufalo. Chombo wako ni sawa?
Shosh, kwani
Sure.
mnachapa? Sisi ufungue mlango basi tuongee.
Wewe ndio peleka kelele yako huko. Peleka kazi yako huko, mimi sitaki ujinga. Tuone kwenye utaingia sasa. Peleka ujinga na huko.
Guys. Guys, huh? We have tried our best, but hebu niambie hapo kwa comment section, what should we do? Hebu niambie, advise me. Today advise me, niambie. Because Shosho ndio huyo niona anatoa nguo, anataka kuzichoma, zingine anafukuza nje. Then the Sheri ndio huyo. Me, I've never met Sheri, but our plan finally worked. So guys, hebu niambie, what should we do? What should we do? What should we do? Let us meet on our next episode. Wah. Wah. Sina maoni. Sina maoni.
Director, tutapata mtu kweli?